Wakipita wanapachikwa tu majina. Wadangaji ni wao, maraya ni wao, hawana nguvu ni wao, hawana maarifa na mawazo chanya ni wao. Ni kweli, lakini yote haya yanatokana na kutowajali, kuthamini na kutowaamini na kuwapa nafasi ya kusubutu kufanya japo jambo moja ndani ya jamii yao. Tizama, umeamua wewe kisa hajachaguliwa kuendelea na masomo. Hivi unakumbuka mwaka jana mdogo wangu Angelina uliruhusu aolewe bila hata kujua kusoma na kuandika? Na isitoshe alikuwa chini ya umri wa ndoa, alipata shida kujifungua. Badala yake alifanyiwa upasuaji na akapoteza maisha yeye na mtoto wake, Haikuumi wewe, haikuumi wewe. Unajisikia fahari kupoteza watoto. Nachokutaka ubadilike. Kwani uni haya wewe? Kwani uni haya wewe? Baba gani wewe? Baba gani wewe? Binadamu gani wewe? Mnyama wewe, mnyama wewe. Haya, jirani yako mzee Busara mwana anasoma biashara, mzee Juma mwanaye mwanasheria, hata mama Ashura akakuzidi mwanaye daktari, mama Adija yule anayeishi bondeni mwanaye mfamasia. Baba badilika. Mzee Ndalichako, mzee Gwajima, mzee Makinda, watoto wao viongozi, tena viongozi wa nchi. Hebu tizama viongozi wa nchi. Haujisikii uchungu, haujisikii uchungu wewe? Hivi unajua unachokifanya kuwa ni ukatili na kuwanyima haki zao za msingi. Sasa ni ujinga na kuna laana hivi karibuni. Kuna maendeleo hayatokei pamoja na kupata mahari zote kumalizia kwenye pombe. Kijiji kina njaa, matukio kila kukicha, uzalishaji ndio usiseme. Eti mila na desturi. Mila na desturi gani hizi? Mila na desturi za kuozesha chini ya umri na mahali unazinywea pombe. Hakika unaniumiza, hakika. Basi nenda kaendelea kunywa pombe. Nilikuwa na hayo tu.
Basi basi mwanangu, basi basi, hakika nimekosea na jamii yote kiujumla nimekosea, naomba msamaha. Nilikuwa sijui kama nimekosea, maana nilikuwa sijapata elimu, sijasoma darasani mwanangu, na nilikuwa sijui mvulana na msichana wote wana haki moja. Nilikuwa sijui kwamba wote wana haki moja. Nilikuwa sijui mwanangu. Hiyo nisamehe tu, na ninakuahidi kitu kimoja, nitakuwa balozi mzuri kuwabadilisha wengine wasiwe na kunywa pombe. Na nitawapa faida ya usawa kijinsia na kudumisha. Nisamehe mtoto wangu.